Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, leo ni siku nzuri ambayo tumekutana hapa na baba zangu, pia naweza kusema familia, kwa sababu baba na mama, na tunataka kuongea nao moja mbili tatu kuhusiana na kundi lao ambao wamefungua, kundi la wazee. Hamna vijana, ni wazee ukiwaona mwanzo mwisho. Tunataka tujue lengo la kundi pia na shabaha kubwa zaidi wa wazee kukusanyika kama na hivi kufanya kitu kikubwa kama na hicho. Wameshagawia wasiojiweza, washagawia wazee, walemavu, watoto, yani vitu vingi washafanya. Tunataka tujue sasa moja mbili tatu kutoka kwao. Subiri nianze kuona kulia punda mia huko. Shikamoo.
Maraba.
Bana saizi.
Salama.
Tuambie baba, tunakuona hapo kwenye kundi, tujue kama ni nani pale.
Mimi ni mshauri katika kundi la Enendeni.
Mshauri.
Ndio.
Upate changamoto gani mimi nakuta nyumbani huko, kwa sababu wazee wenzako wanakuona unakuwa kwenye makundi kama na haya, na walizoea kuona vijana tu wa kwenye makundi kama na haya tu, lakini leo tunakuja kuona wewe na wewe uko kwenye kundi kama na hili hapa.
Mimi huku nyumbani changamoto ambayo ninakuwa nalo ni kuhusu wengine wenzangu wazee wanaponiona mimi nipo kwenye kundi la watoto hivi wananiuliza vitu vingi sana. Wanasema kwamba lakini kule huko nakula sana, yani kule kuna vitu huku ndiko maana unashikamana navyo. Na sisi nasi tu napenda tuite huku na sisi tu tunafanya kazi nao huko. Ndio hiyo.
Kwa majina pale
Kwa majina mimi ni Ngoi Lupawa.
Ngoi Lupawa, mshauri wa kundi.
Mshauri.
Kundi inaitwaje?
Enendeni Ministry.
Nendeni Ministry.
Ndio.
Hivi huduma kugawa mshagawa mara ngapi hivi?
Hivi huduma tumeshagawa mara 6.
Mara 6 kwa wasiojiweza na watoto.
Ndio.
Na mpaka sasa tuambie ni idadi ya watu walemavu wangapi hao wasiojiweza wangapi mshagawia kwa hizi kundi, hii safari 6 ambayo mshafanya?
Yaani kuna wakati ambao tunapokuwa na vitu vingi tunagawa kwa nini, kwa safari ya kwanza tunagawa watu 120, wakati mwingine tukawagawia watu 80, kuna wakati mwingine tunagawia watu kama vile 70 na vitu. Kwa leo sasa kiwango cha leo naamini ya kwamba ni watu kama vile 100 na sijui kama na 10 hivi na vitu.
Ni changamoto gani ambayo mnakuwa mnazikuta pale mnapokuwa mnagawa kwa walemavu na wasiojiweza?
Hivi kwa kuona changamoto ambazo tunazozipata ni kwa wale ambao kama hivi tunaenda tukipewa watu kundi ili kundi lilete watu hivi na ili lilete watu hivi. Wakati tunapoenda kuambia wamoja kama mimi nina watu kama vile 27, lakini naambiwa kwamba uende ulete nini watu kama vile 10 ama 8 ama 10 ama 17 ama 19. Wakati mnapopewa hivyo, wale wengine ambao wapo hapo wanajua kwamba hivi kukija kitu huku mara moja naamini kwamba tutapata. Lakini kuja kuona naenda kumwambia huyu kama vile kwa uficho, naenda kumwambia huyu, naenda kumwambia huyu. Lakini mwingine sasa akisikia kwamba mwenzake anamwambia tunaitwa kwa ile kundi letu, tunaenda kuitwa, tunaitwa na sisi tunaitwa. Sasa huyu mwingine akisikia siku ya kuja kupokea hapa, lakini hayumo miongoni kwa wale ambao wanaoitwa hapa. Sasa akisikia mwenzake anaondoka na kuja huku kuja kupokea vya kwake, na yeye na mimi naondoka, kwa maana ndio mambo yetu ambayo tunakuwa tunafanyiwa hivyo. Mara moja na yeye anakuja anachomoka nyuma ya mwenzie. Mwenzake kuitwa huku mbele, naye anakuwa na tongomacho sasa kwa yule mwenzie anayepewa. Sana inakuwa sasa matatizo. Hiyo ni changamoto kabisa tena kubwa kwa sisi ambao tunaowapokeza watu. Yeah.
Labda kuna mtu ambaye alikuwa anaangalia Sadi TV akasikia, akakuona, akasikia mambo yenu akayapenda, anaweza kafanyaje ili naye ajiunge kwenye kundi?
Yaani hao watu ndio watu wenye kuwa wengi kabisa. Wengine wako wanatamani kabisa ili kuingizwa kwenye kundi hili. Wengi wanatamani.
Mnafanyaje ili kuwaingiza au mshafika limit ya watu hamtaki kuongeza wengine watu?
Yaani hiyo hamu tunayo, lakini tungali tunaomba tu Mungu mwenyewe atusaidie kwa ajili ya mapato. Wakati tunapokuwa tunapata mapato zaidi, naamini ya kwamba na wengine tutaendelea kuingiza ingiza.
Asante sana mshauri.
Ndio, asante sana.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwa majina pale
Mimi naitwa Rebecca Ezekiel.
kama nani kwenye kundi?
Mimi kama mwenyekiti makamu.
Na mpenzi mtazamaji, tumekutana na mwenyekiti, basi tunataka tujue siri yote ya kundi, mwanzilishi na mpaka sasa, na malengo la kundi na pia jina, kwa nini walipendekeza jina kama na hii. Hapo hapo kundi ulisema inaitwaje pale?
Kundi inaitwa Enendeni Ministry.
Ina maana gani hiyo?
Ina maana kwa ajili kundi ina usisimuaji wa Injili, kuhubiri pia na kugawia watu katika huduma ya ugawaji wa kugawia wasiojiweza na wayatima na wajane.
Vipi wewe, changamoto nyumbani kule, familia ambayo inakuzunguka wanakuongeleaje mpaka kuwa kwenye kundi kama na hii hapa ya vijana?
Okay, Kundi ambao inaonizunguka na watu ambao wanaonizunguka wana changamoto kwa kuuliza kwa nini mama anasimamia kundi ya namna hii ya vijana. Mimi ni mama ambaye anayejua kulea, ni mama mlezi anayeweza kulea mayatima, wajane, wasiojiweza, watu wa tabaka zozote. Na mimi ninawashauri ya kwamba muweni na moyo mkunjufu kwa ajili ya kujua kulea watu.
Asante. Hapo hapo tuambie kundi litakuwa ni hapa hapa nyumbani tu au itatoa kimataifa? Unaweza kwenda labda mjini Kigoma mjini pale kaenda kutoa, labda nje ya nchi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, labda Burundi, Kenya, Uganda, kwa maana kuna wasiojiweza wengi sana. Hatujajua kundi lako litaishia hapo au litafika mpaka nje ya Tanzania.
Kundi langu litakuwa kundi la kimataifa, kundi ambalo litakalojulikana katika karibia eneo mbalimbali. Itakuwa mjini Kigoma huko, Dar es Salaam, Congo DRC, Burundi, pia hata na Uganda, hata eneo zozote.
Na nani ambaye alitoa wazo la kuunda kundi kama na hii?
Mwenye ametoa wazo la kuunda kundi alikuwa kijana ambaye anaitwa Sumaili, ndiye alikuwa mwanzilishi, pia akaingiza mbeba maono ambaye alikuwa mzee Richard, aliyekuwa chini yake ni mimi hapa Rebecca Ezekiel. Ndio tulioungana katika kundi, na tena tukawa na vijana ambaye anayeitwa alikuwa Sumaili, alikuwa na nani kijana nani yule baba Johnny, na mwingine anayeitwa sijui nikumbushe mwingine kidogo, mzee wangu alikuwa nani yule baba mwingine ambaye yuko kutoka Johnny ni nani?
Kutoka John
Ni Baro.
Barwani
Kulikuwa Barwani, Johnny na Sumaili na Papa Richard na Rebecca Ezekiel, ndo hawa wako huku.
ndio ambao alikuwa Ngoi,
Alikuwa chini Ngoi Lupawa, naye pia ndiye alikuwa hapo
Chini ya Richard alikuwa Ngoi.
hao ndio walikaa chini wakapata wazo wa kufanya kitu kama na hichi.
wa kufunga kundi hili, ndio ndo hili linalowekwa support kwa sasa hivi.
Na hao ndio wa manager wa kundi hili hapa, ndio ambao wanatoa supporter.
Baba mbeba maono aliyefariki, na tukabaki na mwenyekiti wetu ambaye anaitwa Sumaili. Sumaili naye kwa sasa yuko bado kando kidogo, lakini tuko pamoja. Na mwenye yuko sasa hivi ni Johnny na kijana wetu nani Bulimwengu na katibu wetu Dunia, ndo tuko nao kwa muda huu, ndo changamoto ambao tunaendelea kusukuma gurudumu.
Asante. Asante. Hapo hapo tuambie, watu wakihitaji kuja kujiunga kwenye kundi yako hii wanafanyaje ili waweze kujiunga?
So tunawasiliana mawasiliano, wakitaka kujiunga katika kundi tunawasiliana. Tukiwasiliana tuna moja na wazee wote kwa umoja ili tuzungumze mawili matatu. Tukishamaliza basi tunabidi ili ajiunge pamoja nasi, tunawakaribisha.
Asante. Na mpaka sasa hivi miaka mingapi?
Kwa sasa hivi najua tuna miaka, mzee amesema 2.5, lakini mimi kwa tathmini yangu ni 3 na miezi kama miezi 4 hivi.
Haraka haraka. Mpenzi mtazamaji wa Saa TV, wanakuambia kundi hili hapa ni kundi ambalo lina malengo pia. Ndani ya miaka 3 wameshagawia misaada safari 6.
Mkutano mmoja.
Ni kundi ambayo ina malengo na ina spidi kubwa sana kwa kusaidia wasiojiweza, mayatima. Na wewe kama una uwezo tu wa kutia kama Brother D, unataka kusogelea kuwasiliana nao, ukaweka mchango wako, unakuwa unatoa, kwa maana unaweka hazina mbele ya Mwenyezi Mungu. Kesho kesho yake utakuja kulipa. Sikudanganye mtu anakuambia kuwa ati mbinguni hakuna benki, hapana. Faida utaweza kuipata hapa duniani na mbinguni ukifariki utaikuta.
Okay.
Asante.
Na pia msamahani kidogo, nimekumbuka neno nyingine kwa ajili ya endelevu ya Injili ambao ya Enendeni Ministry. Tulishawahi kufanya mkutano mkubwa wa Injili katika kambi mzima. Tulifanya mkutano mkubwa mno Ulikuwa live na huo mkutano ulijulikana, na tulialika makanisa, tukaalika waimbaji, hivyo tulifanya katika huo mkutano kwa ajili ni mkutano wa Injili na mkutano wa kusukuma gurudumu la Mungu.
Ulikuwa live? Na ni moja ya kazi yenu kutangaza Injili.
Amen. Ni mmoja wa kazi ya Mungu.
Haya, na mpenzi mtazamaji, umeshasikia mengi sana. Asante sana kwa wewe ambao subscribe, like, share, comment. Mungu akubariki. Pia unaweza kuambia ambao subscribe, like, share, comment, unaweza subscribe, kwa like, comment, uwe unapata vitu vizuri kutoka hapa nyumbani. Nilikuwa na wazee wangu hapa, unashasikia moja mbili tatu ambao waliongelea kuhusiana na kundi yao na lengo la kundi yao. Lengo lao ni nzuri, ni kusambaza Injili pia na kutoa msaada kwa wasiojiweza, pia walemavu na wajane. Kwa hiyo kikubwa tu usifunge moyo wako, fungua moyo wako, ungana nao, ufikishe Injili mbali. Asante. Ulikuwa nami J4G, kijana Mairi Tanzania. Tukutane wakati mwingine hapa hapa Sadi TV.